Kesi ya shirikisho dhidi ya Sean Diddy Combs imeanza rasmi kusikilizwa Jumatatu wiki hii, ambapo waendesha mashtaka wamemshutumu kwa mwenendo wa unyanyasaji wa kingono na kimwili unaoendeshwa kwa mtindo wa kikundi cha uhalifu, ikiwa ni pamoja na njama ya kihalifu, usafirishaji wa watu kwa ajili ya ngono na mashambulio ya mwili. Kiini cha kesi hii ni mpenzi wake wa zamani Cassie Ventura, ambaye waendesha mashtaka wanasema aliteswa kwa miaka mingi akilazimishwa kushiriki matendo ya kingono yaliyoandaliwa na Combs. Mwendesha mashtaka msaidizi wa Marekani Emil Johnson alieleza kuwa Combs alitumia mamlaka yake kuwadhibiti na kuwatumikisha Ventura na wanawake wengine. Inadaiwa aliandaa hafla alizozipa jina la Freak-Offs, ambazo zilikuwa ni matukio ya siku kadhaa ambapo wanawake waliwekewa dawa na kulazimishwa kushiriki katika ngono na wanaume waliolipwa. Johnson alisema Combs alipiga picha matukio hayo na kuzitumia kumtisha Ventura kwamba ataharibu karia yake ya muziki iwapo atajitoa. Ushahidi muhimu ni video ya kamera za usalama ya mwaka 2016 kutoka hoteli ya Intercontinental Los Angeles inayomuonesha Combs akimpiga Ventura. Video hiyo inamuonesha Combs akimvuta Cassie chini, akimkanyaga na kumsukumia chumbani kwa nguvu. Afisa Israel Flores, shahidi wa kwanza kwa upande wa mashtaka, alisema alijibu wito wa dharura na kumkuta Cassie akiwa na jicho lililovimba. Pia alidai Combs alijaribu kumpa pesa kama hongo ili anyamaze. Waendesha mashtaka walielezea pia tukio jingine ambapo Combs alimdhalilisha Cassie kwa kumvuta nywele hadi chumbani na kumpiga kwa hasira. Daniel Philip, msimamizi wa maonesho ya wanaume waliovua nguo, alishuhudia tukio hilo na kusema alisikia Cassie akilia na kuomba msamaha. Alidai kuwa Combs alimlipa pesa kwa ajili ya kushiriki ngono na Cassie huku Combs akitazama na kurekodi. Pia alisema Combs alipiga picha kitambulisho chake cha udereva, jambo alilolichukulia kama tishio. Johnson alisisitiza kuwa Combs alikuwa na mtazamo wa mimi ni mfalme na kwamba walinzi wake na wafanyakazi wa karibu walihusika kuficha matukio hayo na kuwatisha mashahidi. Ujumbe wa maandishi, bili za hoteli na video kutoka kwa hafla za Freak-Offs viliwasilishwa kama ushahidi. Wakili wa utetezi Teny Geragos alidai kesi hii inahusu mapenzi, wivu, usaliti na pesa na sio uhalifu. Alimwelezea Combs kama mtu mwenye mapungufu anayekiri kuwa na vurugu za nyumbani, lakini anakana mashtaka ya usafirishaji na njama. Geragos alisema video ya hoteli ya mwaka 2016 ni ya kuumiza, lakini inaonyesha vurugu za nyumbani, si biashara ya ngono. Alisema Cassie alikubali kuwa katika uhusiano wa hiari kwa miaka 11 hadi alipoamua kuondoka mwaka 2018 baada ya kugundua usaliti wa Combs. Alidai kuwa hafla za Freak-Offs zilikuwa sehemu ya maisha ya kubadilishana wapenzi na video za ngono zinazoonyesha makubaliano ya hiari. Kuhusu chupa 1000 za mafuta ya watoto zilizokutwa nyumbani kwa Combs, alisema, je, hilo ni kosa la jinai la shirikisho? Hapana. Afisa Flores alitoa ushuhuda muhimu kuhusu tukio la hoteli la mwaka 2016 akisema Combs alimwangalia kwa jicho la kishetani na alijaribu kumpa hongo. Alisema Cassie alitamani kuondoka lakini hakuwasilisha mashtaka, jambo ambalo waendesha mashtaka wamesema wataeleza kupitia ushahidi wa mtaalamu kuhusu saikolojia ya waathirika. Daniel Philip alieleza jinsi alivyohusishwa na Combs na Cassie. Alisema alipelekwa chumbani na kumkuta Cassie akiwa amelewa na Combs akiwa amevaa kanzu na bandana. Alidai alilazimika kushiriki ngono huku Combs akiangalia na kuelekeza. Pia alisema alipewa dawa na Combs iliyomsababishia kichefuchefu na hali ya mawenge. Kesi hii inasimamiwa na Jaji Arun Subramanian na imevutia hisia kubwa. Familia ya Combs, wakiwemo watoto wake 6 kati ya 7, walikuwepo mahakamani. Baraza la mahakama lina wanaume 8 na wanawake 4. Wachambuzi wa sheria wanasema upande wa mashtaka unategemea ushuhuda wa Ventura na video ya mwaka 2016 kuonesha ubinadamu wa madai hayo, huku utetezi ukijaribu kueleza kuwa tabia za Combs ni mapungufu ya mtu binafsi na sio uhalifu uliopangwa. Mwisho wa kesi hii itategemewa kama upande wa mashtaka utaweza kuthibitisha bila shaka kwamba Combs aliongoza mtandao wa kihalifu au kama upande wa utetezi utaweza kuwashawishi majaji kuwa ingawa tabia zake ni mbaya, Hazifiki kiwango cha uhalifu wa shirikisho. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.